Electoral Commission is being partisan, favoring by way of announcing a certain results. Now, what else can one do? If in this batch, this is what has been recorded from the constituencies, we announce as they come, and a total of 61 constituencies announced by us here, out of 264. By end of the day today, we hope to be through with at least half, and that is really what is happening. So when we have received all the results from the various constituencies, we add up and then we say, well, from these figures which we have been announcing progressively, the winner is X, Y, Z. This is what is happening here. And importantly, it should be observed that the forms that we are receiving from the various regions, they are all endorsed by the party or the candidates, agencies, agents who have been witnessing. So the figures are not in any way altered by us in the Electoral Commission. So all that we are doing is nothing but transparency. And with that then, nadhani tuishie hapo mpaka saa 8 tutakapopata matokeo mengine. Nadhani ningependa waandishi wa habari mtusaidie. Tunapotangaza namna hii hatumpendelei mtu yeyote. Yanapokuja ndio tunayatangaza. Na kama nilivyosema mwanzo, kama tunasema maana wanadai kwamba hatutendi haki, tungetangaza tutumie busara. Nyinyi waandishi wa habari, busara gani zaidi kwamba haya ndio yameletwa kwetu, sasa tupange huyu huyu, hiyo ndio itachelewesha zaidi. Tungojee mpaka tangu jana, kama tungesema tungojee mpaka yote yaje, ingebidi tuchelewe zaidi mpaka hapo yatakapokuja ndio mfanye kama ni sijui ndio mchanganye kwenye kapu naanza kutoa moja moja. Nadhani tume itasimama kwa mwelekezo wa taratibu za kisheria, haitayumbishwa. Tutaendelea na utaratibu huo huo, jinsi zinavyokuja ndivyo tutakavyotangaza, hatupendelee mtu yeyote. Kwa hayo tukutane saa 8.